Huyu mjinga hanioni, hanioni huyu mjinga. Mchai gani huyu sasa haoni? Hivi nimtafune au nimraruerarue?
Hii nyama itakuwa imeenda wapi? Maana huko chooni hayupo, au atakuwa amekimbia? Kukimbia hawezi, asije akawa mchawi mwenzetu ameenda kwenye chama chake huko, afu sisi tunahangaika kumtafuta. Haiwezekani.
Mwadawa vipi? Mbona upo nje usiku wote huu? Sasa ngoja nikuoneshe kwa nini kukojoa.
Nakufa, nakufa, nakufa mimi. Nakufa, nakufa, nakufa mimi, nakufa! Msaada jamani, msaada, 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 msaada!
Nasikia kama kuna sauti, alafu mbona usiku sana? Hiyo sauti inatokea wapi? Vipi, naona isikia sauti kama navyoisikia mimi?
Ndiyo, nimeisikia, lakini bado sijafahamu huyo mwanamke ni nani, na inaonekana anahitaji msaada, tena ni wa muhimu sana.
Hiyo sauti ni kama naifahamu, sio Mwadawa huyo? Sasa nisubiri hapa, ngoja nikamwangalie. Nakuja sasa hivi, sawa?
Mkuu, vipi tena? Mbona unahema sana hivyo? Umepatwa na nini huko nje na umepiga makelele?
Kisado, nilichokiona nje kwa kweli ni cha ajabu, sijawahi kukiona toka nianze uchawi. Yaani nimeona mtu si mtu, mifupa si mifupa, yaani hata sielewi ni kitu gani. Na kitu cha ajabu zaidi, eti kinaniita Mwadawa, Mwadawa, mbona upo nje usiku huu unafanya nini? Hapo ndo nikapiga kelele mpaka umesikia. Yaani hata sielewi ni kitu gani, ni kitu cha aina gani na kimetokea wapi, hata sijui.
Mkuu, vipi kuhusu ile nyama? Umemuona huko chooni? Maana hapa nina hamu vibaya na nyama.
Sijamuona. Yaani nimeishia kumuona huyo mtu wa ajabu, sijui mtu si kitu gani. Yaani hata sijakielewa ni kidudu cha aina gani. Eh? Yaani nimeishia kupiga kelele na kuingia humo ndani.
Hivi macho yangu au huyu Mwadawa atakuwa ameenda wapi usiku huu? Kitanda kipo tupu, alafu nimesikia watu wanazungumza ha? Tena sio mtu mmoja, sauti ni za watu wengi.
Hakuna haja ya kukimbia wala kuogopa, kwa sababu hatuoni wala tusikii. We tulia, tumwangalie kitu gani anataka kukifanya.
Alikuwa anazungumza humu ndani au anazungumzia nje? Ah, hebu ngoja nikaangalie nje, inawezekana wamekimbia.
Nisikilize Kisado, tukiwa kwenye kazi zetu hakuna mtu yeyote anayetuona wala kutusikia tunachoongea. Uwe na amani.
Mkuu, kuna kitu kinanichanganya. Kwani Hujamwekea dawa ya usingizi. Amewezaje kuamka kuja mpaka chumbani kwako mkuu? Umeanza kuwa mzembe.
Nimemwekea vizuri, lakini hata mimi nashangaa amewezaje kuamka na kuja huku chumbani kwangu. Siku ya leo hii siku imekuwa mbaya kwetu. Cha msingi tulale mpaka kukuche, ili upepo mbaya upite. Yaani kama bahari imeshachafuka, hamna haja, natakiwa tulale. Kisado. Kisado. Kelele hivi imekuwaje tumelala mpaka saa hizi eh? Kumekucha kabisa, mpaka wanafunzi wameanza kwenda shule. Kwani tumpata na nini sisi leo?
Mkuu, sasa itakuwaje? Maana mimi mume wangu alikuwepo safarini. Nikirudi mida hii atanihisi nilikuwa wapi mkuu?
Kuhusu mume wako utajiongeza mwenyewe. Cha msingi cha kukusaidia mimi, uvue hilo gauni, nitakupa mfuko uhifadhi, alafu vaa dera langu liko pale, uondoke. Na cha kuzingatia zaidi, unavotoka angalia pande zote, mume wangu asikuone, kwa sababu usiku alikuwa anatuhisi. Sasa akikuona itakuwa nongwa. Na hizi umenielewa, ufanye haraka uondoke, sitaki maneno mengi.
Mkuu, kwani sasa hivi haiwezekani nikayuka nikaenda nyumbani mara moja chapu?
Kisado, hebu kwa mwelewa basi. Saizi kumekucha kweupe kabisa eh? Kuna watu hawana macho ya kawaida, wanaweza kakuona. Naomba utoke uvae dera langu na uondoke. Kuwa mwelewa basi.
Mke wangu, nimekuita hapa, kuna jambo inabidi tuzungumze kama familia. Jana usiku, nazungumzia usiku wa kuamkia leo, usiku wa manane, nilikuwa nimelala zangu chumbani pamoja na mgeni. Nikasikia sauti ya mtu analia, anaomba msaada. Nilivyomakinika kuisikiliza kwa umakini ile sauti, nikagundua ni ya kwako. Nilitoka usingizini na kukimbia moja kwa moja hadi chumbani kwako kuangalia kama ni wewe. Cha kushangaza mke wangu, baada ya kufika chumbani kwako sijakukuta. Sasa mpaka sasa hivi najiuliza, hivi nilikuwa ndotoni au ni kweli nilichokiona kina uhalisia? Unaweza ukaniambia mke wangu, jana usiku ulikuwa umeenda wapi?
Ni kweli mume wangu, usiku nilitoka, na nilivyotoka nilienda chooni tu, lakini kufika chooni kuna mdudu alinitambaa kwenye mguu, na ndio maana nilipiga kelele, lakini kuja kumwangalia alikuwa ni mende. Kama unavyojua mume wangu, namuogopa sana mende.
Bado sijakuelewa vizuri. Unapodai kwamba ulienda chooni, mdudu akakupandia kwenye mguu, ukaanza kupiga kelele, kuna kitu sijakipata. Kwa sababu mke wangu, nilipokukosa chumbani kwako, nilitoka kuja kukutafuta. Niliingia chooni, jikoni na kila sehemu kwenye nyumba yetu.
Tena nimekuja naita kwa sauti. Eh? Sija kusikia, sija kuona wala hujaniitikia. Unaponiambia kwamba ulikuwa chooni na ulikuwa unapiga kelele, ina maana mimi nilishindwa kukuona wakati ulikuwepo? Mbona sija kuelewa mke wangu? Au kuna jambo nafanya alafu nanificha? Hebu niweke wazi bwana.
Mume wangu, hebu tuachane na hayo mambo. Ila mimi nilikuwa na jambo moja nataka nikuombe kuhusu mambo yaliyotokea jana. Yule mke mwenzangu jana nimemdharau sana, nimemtukana, nimemkejeli. Sasa nilikuwa naomba ukaniombee msamaha na umwambie ni ubinadamu tu ulikosekana kwa siku ya jana. Yeye atabaki kuwa mke mwenzangu na wewe utakuwa mume wetu. Naomba unifikishie hizo taarifa kwake, labda anaweza akakuelewa.
Kwanza nikushukuru sana mke wangu. Hata mimi nilijua tu ulikuwa umepata wasiwasi na hasira. Sio kawaida yako nilivyokuzoea. Mimi nikupongeze sana, lakini usijali, nitazungumza naye, kila kitu kitaenda sawa.
Mke mwenzangu, mke mwenza, samahani kwa kukuamsha, lakini nilikuwa na jambo na wewe. Naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea jana. Yote yale yaliyotokea ni sababu tu za kifamilia. Nilipigiwa simu kutoka nyumbani na ile simu haikuwa nzuri kwangu, kwa hiyo ndio maana ukaniona nipo kwenye hali ile. Naomba unisamehe mdogo wangu.
Usijali, kuwa na amani. Hata hivyo, hayo ni mambo tu ya kibinadamu. Nimeshakusamehe. Uwe na furaha.
Mimi nashukuru kwa kunisamehe, ila nimekuletea chai angalau upashe tumbo joto, kwa sababu kumekucha muda. Hivyo basi amka unywe chai.
Asante sana kwa chai. Ngoja kwanza niamke, niswaki, ninawe hata uso, then nije kunywa.
Amna, mi naona ni bora ungemimina chai unywe kwanza, kisha utaenda kuswaki, kwa sababu chai nimepika muda na hiyo chupa huwa inapoza. Yaani akinywa tu hii chai, kwisha habari yake. Kwenye swala la huruma nilishafeli.
Samahani dada, jana Mariamu alikuja na alisema ameagizwa na kijumbe aje kukuletea hela. Sasa kipindi anavyotaka kunipa ile hela, alivyoangalia kwenye mfuko wake Alikuta hela hazipo. Nisamehe kwa kuchelewa kukufikishia taarifa.
Salma, hizo taarifa tayari ninazo, lakini sasa mdogo wangu, unapopatiwa maagizo yoyote au taarifa zozote zinazohusiana na sisi humu ndani, naomba uwe makini kunifikishia mimi dada yako. Vipi kama lingekuwa ni tatizo ambalo linatakiwa kutatuliwa kwa muda huo na wakati huo, wewe nadhani ingekuwaje? Wewe unakuja kuniambia sasa hivi toka jana, kweli? Unawaza nini humo kichwani kwako? Unawaza magame tu mdogo wangu. Sijapenda kabisa. Siku nyingine ujifunze, ukipewa taarifa kama hizo kuwa makini. Nikifika tu, hata kama nilikuwa nimetoka, naomba unifikishie mapema, sawa?
Naomba unisamehe dadangu, haitojirudia tena siku nyingine. Nikipewa taarifa nitakufikishia kwa wakati.
Basi sawa mdogo wangu, mimi natoka naelekea mara moja hivi na kuachia majukumu ya huku ndani. Uoshe vile vyombo, nikirudi nataka nikute umeviosha. Usikalie tena magemu Salma, tutakwazana. Unaweza ukarudi ndani. We bidada, na kuona unavyojichekesha. Kinachokuchekesha nini? Yaani mimi hapa nachekesha. Na kinachotaka kukimbiza kitu gani? Mariamu, napiga simu zangu hupokei. Huokoti hata simu moja. Hujui napiga kwa sababu gani?
Kumbe ulipiga shoga yangu. Simu nimeacha kwa fundi. Hapo unavyoona hapa ndo nilikuwa naelekea kwa fundi kwenda kuichukua. Sasa mimi nikukimbie kwa nini shoga yangu? Mimi na wewe tena.
Simu nimeacha kwa fundi. Hapo ndo kwa fundi. Nakuuliza wewe mwenye sura kubwa. Hapo ndo kwa fundi? Ah, sasa ndo nagundua. Watu walivyokuwa wananiambia Mariamu ni muongo. Kumbe kweli unaniongopea hela yangu umepoteza. Kumbe umetumia mwenyewe kwa matumizi yako. We dada, unaliona hili jua lisizame kabla hujaniletea hela yangu. Na kuhakikishia likizama hili jua hujaleta pesa yangu, kitakacho kukuta naomba usinitafute. Mwangalie sura yake ilivyo, imempalama. Mshenzi wa tabia wewe, muongo mkubwa wewe. Mariamu, tuheshimiane, hiyo ni pesa yangu, hujui nilikoipata wewe. Wewe mwanamke mshenzi mkubwa wewe.
Tu tu tu. Ha! Yaani wewe mimi kunitisha. Eti jua lisizame, likizama jua. Haya sasa kwa taarifa yako, sitafuti hiyo hela. Halafu sasa tuone ile jua likizama, kitu gani utanifanya? Eti utaona. Kwa hiyo mimi hapa macho hapa sina. Unanichukuliaje? Au kuna atanifanya kitu kibaya? Anifanye nini bwana?
Udugu wangu vipi? Umefikia wapi lile swala letu? Maana kimya sana.
Kisado, nilifeli kwenye swala la huruma, lakini kwenye mambo kama haya sijawahi kufeli hata siku moja. Hivi ninavyokuambia, nimeshamtilia tayari.
We, umewezaje kufanya hivyo? Ilikuwaje mpaka ukaweza kumwekea? Maana sio kwa timbwili lile.
Wewe, mimi ndo MWADAWA OG. Nimemuita mume wangu pembeni, nikaanza kujiliza pale. Oh, mume wangu sijui yale yote yaliyotokea jana zilikuwa ni hasira, sijui nilipigiwa simu ya nini, mambo kibao. Mwanaume sikajaga bwana, kama unavyojua wanaume. Kajiachia mwenye akijua kweli MWADAWA ameomba msamaha, yamfanyaje? Yameisha. Kumbe MWADAWA mimi na langu rohoni.
Nikajipikilisha chai pale, nikampelekea mke mwenzangu ndani. Kufika pale, sija ametokea sigimbi yule. Yaani hata chapati hawazijui nahisi. Maana katolea macho nakwambia udenda unamdondoka tu. Nikasema he. Ina maana kuna watu hawazijui chapati. Basi mimi nikaondoka zangu. Nikasema hapa sitaki ushahidi wa kuangalia mtu anafanguka. Nikaondoka na kuja kwako. Hivi tunavyoongea huko nyuma nitakuta amekauka hivi. Kama kuku alikufa na mdonde. Wewe subiri tu taarifa.
Una uhakika shoga yangu? Maana usije ukasema hivyo umemwacha huko umekuja huku yakabadilika yakawa mengine tena.
Hivi nikienda nyumbani nitakuta wa muda mrefu sana. Yaani na kukauka atakuwa ameshakauka. Maana ile haichukui hata masaa kadhaa.
Mwada atakuwa ameenda wapi? Bila shaka hii chupa itakuwa na kitu. Kama sio uji, basi ni lazima itakuwa chai. Lakini MWADAWA hana tabia ya kunibakizia chai. Aha, huyu atakuwa Cheupe. Sasa nimepata mke. Amekuja jana tu, lakini leo hii ameshatambua tayari kwamba mume wake natakiwa nipate kifungua kinywa. Japokuwa nimechelewa ni muda mrefu, lakini itabidi ninywe hivyo hivyo kwa sababu na njaa ya kutosha. Yaani njaa nilionayo ni ya kufa mtu. Hebu ngoja nione kuna kitu gani, maana sijekuwa nazungumza kumbe limeweka lichupa lenyewe hapa halina chochote. Na kwa jinsi nilivyo na njaa, hii chai leo nitaikumuta, haijalishi kama muda umeenda. Hebu ngoja kwanza nionje, maana isije ikawa ndo ile ile ya kila siku. Kitu chenyewe. I say, kwa jinsi nilivyo na nenge, yani njaa ilivyonikamata, nakwambia hii sibakizi hata kidogo kwenye chupa. Kama kuna mtu ameibakiza akijua kwamba na yeye baadaye atakuja kunywa, nampa pole. Chai ilivyo tamu, siwezi kuacha hata tone. Hii chai ameitengeneza mke wangu MWADAWA kweli? Huyu sio MWADAWA, atakuwa huyu mwanamke mgeni. Huyu ni Cheupe. Huyu mtoto anajua mapishi huyu. Yaani nakwambia nimeoa sasa. Chana MWADAWA, Kuzaa zai, Kupika jui. Sasa nimepata kiboko yake. Ngoja nikandamize na hizi chapati.